Kam kuomba Neema abaki at least for some time.
Abaki akiwa na mimba hapa kwangu.
Nikwambia mimi sibaki.
Ndio nijipange juu bado financially bado sijakuwa poa na vile sahii vitu zinaenda.
Wewe moja kuwa poa juu ukijiwekea mzigo wao ulikuwa unajua utawaweza.
Ni kitu ile
Juu hiyo siwezi nikaelewa vile unamaanisha hujakuwa poa. Hujakuwa poa aje? Mzigo ni wako. Eh? By the way hata kenye mi inanisumbua ni vile nitakuja kuongea na baba yao. Hmm? Juu by Saturday atakuwa hapa. Alafu unasema mzigo wao hata utaweza wote wawili, nitasemaje? Hmm?
kwa do, shida ni do. Ninge
Sasa wazazi wako umewaambia wewe? Wanajua? Unajua unaweza jiwekelea mzigo na wazazi wako hawajui.
mzazi.
Ah, labda hata wazazi, hata hajaambia wazazi.
Eh, ni ujambazi tu naigiza hapa.
Mm. Unajua lazima wazazi wake pia wanajua hii maneno.
Hmm?
Mm.
Eh.
Guys, karibuni tena manze, tumetolewa huko ndani. Madhe amejam, kafukuza boy child hapa. Kamwambia toke nje, lakini matwins na kina nani wamesema hawezi achwa nyuma, kaamua tu wamfuate, tunaenda tuka hapa tujue. Mimi pia nimewafuata mbio mbio nijue kunaendaje. So Kevo, nasikia unaitwa Kevo.
So
Imekuwaje manze, mbona madhe amejam na wewe bwana?
mi unajua nilikuwa najua kwanza naenda kutengeneza maneno tuongee, nione kama maneno tunaweza kubaliana, but saa nimeona imekuwa ni ngori.
Mm. Mm. Mm.
Though na feel bad vile mama na feel, but at the same time mi siwezi give up on love.
Mm. Mm.
Saa sitaki kukuwa rude ama kuonekana niko rude ama nini.
Mm.
Nataka tu yani nilikuwa nataka yenyewe nionyeshe heshima nini na nini.
Mm.
So hivyo ndivyo kumeenda, hajakubali.
Mm.
Though saa sijui nitaanza tena kuisort aje. Hiyo imekuwa ni another issue na lazima niishughulikie.
Mm. Mm. Sasa vile umeona madhe amejam amekufukuza. Unajua si poa mother in law kukufukuza hiyo design, unaona? Yaani kumaanisha hakupendi na tayari wewe uko na wasichana wake wawili na nimeona wewe umefukuzwa, wao wakakufuata nyuma. Eh? So utaweza rudisha hiyo love aje kwa mamake hao wasichana?
Unajua mi na feel tu ako na ile worry, labda anaona niliwachukua hivyo out of malice ama niko na greed, but mi si mtu greedy hivyo.
Mm. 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 Mm.
So imebaki tu ni prove enyewe mi ni mtu responsible, juu unajua hao ni watu wamekuwa kwa ndoa for some time, wanajua kuna kuanga na ma ups and down.
Mm. Mm. Kweli.
So I'm sure ako worried kama tunaweza handle pressure zenye zinakam na kukaa pamoja hivyo tumechukuana.
Mm.
So mi namuunderstand, unaona.
Mm.
Siwezi sema amenifukuza ako wrong, unaona.
Mm.
Mi nimeunderstand. So mpaka nimpe hiyo assurance, mpaka nionyeshe yenyewe niko responsible, niko tayari kuchukua hiyo responsibility. I think hiyo ndio inamuogopesha.
Mm.
I'm sure nikisha prove tu hiyo, maneno itakuwa fiti tena.
Mm. Mm. Sasa unataka kuwashua hiyo kitu kwa njia gani? Soon ama mwanzo unaenda ukaakaa kwanza juu the more unakaa babake watoto akishakuja itakuwa nimesikia akisema sato baba yao anaweza kuja. Akija akute msichana hayuko bado, maana hapo kuna shida.
So kitu ya kwanza unacheki, kitu ya kwanza lazima ni nataka ni wa encourage kwanza, ni wa show even though wako vile wako hivi,
Mm. Mm. Mm.
si mwisho wa life, unaona.
Mm.
Bado wanaweza rudi shule na wasome after hii time, na bado tunaweza endelea tu kudate hivyo, unacheki.
Mm. Mm. Mm.
So mi I'm sure ni kitu possible, ni kitu possible, bado wanaweza rudi shule.
Sasa utarudi shule after wakisha conceive ama Unapangaje? Manake wote wako na ball na sijui kama walishika ball at the same time ama ya huyu ndio ilikuwa ya kwanza then ya huyo mwingine.
So I think kwa Neema iko ni changa kidogo.
Mm.
Kwa Rema ndio ime nini iko sahii 4 months and yeah.
Mhm.
So yani sitaki kusema vitu mob.
Mm.
Mi nataka tu keep it short, yani yenyewe si unajua mtu anaweza cheki afikirie labda kuna vile niko, unaona?
Mm. Mm.
Kuna vile niko ama mi hakuna vile niko.
Mm.
Ni tu nini, ni vile tu mi ni honest, nakuwa tu honest na mimi. Enyewe nawapenda na ni ya ukweli. Si ati na fake anything ama nini. Na si ati niko na tena mahali kwingine na natafuta tafuta ama kitu kama hiyo.
Mhm. Mm.
So kitu imebaki tu ni hiyo kuonyesha ni mimi ni mtu responsible.
Mm.
Alafu sime vile unajua kitu nilikuwa nataka niombe sana ni hiyo support. Juu nimekwambia nalia sana financials.
Support, ni support gani?
Unaona financials
Okay, wewe ulikuwa unataka support gani haswa kwa mzazi wa Rema na Neema?
nilikuwa nataka kama naweza ongea naye Neema abaki and then hiyo nijipange mazee.
Mm.
Juu kila kitu unajua sahii ni do.
Mm.
Nairobi kila kitu ni do.
Sasa hivi.
Mbona huyo asibaki, mi twende?
So
Juu uko willing mi nibaki.
unajua we bado kesi yako bado iko ni latest nini unacheki. As in bado ndio tuna learn, ndio bado tuko kwa hiyo stage.
Si basi nikibaki
Unajua nimeishi na Rema for a very long time. So vile tu ye unaona do the math unacheki. Si ati ni favor ama ni nini. Mi nawapenda tu the same. But
unatupenda tungeenda sisi wote.
so unacheki sasa vile mama amekataa definitely tuna.
Amesema tubaki. Sasa mimi unataka nibaki wapi? Nilalange nje.
So mie tunaenda sisi wote unaona. So I think sasa sijui financials nitadu aje. Sijui unacheki sahii zile hustle tunapiga mazee sahii zimekuwa sahii watu wako kwa ile watu wameshikilia do sana juu vitu zinapanda mtu kuna ile uncertainty.
Mm. Mm.
Unajua vitu kama music mtu anafanyanga music akiwa ile time yenye ako fiti na finances unaona.
Mm. Mm.
Juu huwezi enda kutoa ngoma na kwa kejani kunaungua.
Mm.
So unapata watu kama sisi watu wa entertainment hatupati wasanii hawa invest in music sahi unaona.
Mm. Mm. Mm.
Juu wako responsibilities zimekuwa ni hard kiasi, life imepanda.
Mm.
Na as in yani I hope hiyo itakuwa haita to break in any way ama itatuharibia hii nini yetu. So mi sijui as in sijui sahii naeza anzia wapi.
Sasa hizi si mmetolewa, okay, wewe umefukuzwa au wakakufuata.
Yeah.
Sasa wamesema wabaki, hakuna mwenye anabaki. Though mzazi hakuwa anataka.
Sawa. Vile tumetoka sisi watu, huyo atabaki hapa, atakuwa analala nje.
Haezi lala nje definitely.
Na nini?
Tutakaa tu pamoja hivyo, hiyo kidogo yenye inakam ndio tutashare.
So umeamua mtaenda tu nyi wote sasa.
Even though sahii mi naweza kuambia enyewe Raf, wacha nikuwe true kiasi. Sijui kama wewe ni mtu trustworthy ama uko tu hapa hivi nini kugather story.
Mimi niamini, niamini, niamini. Niamini.
Financially mazee, honestly speaking, sahii imekuwa challenging.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Hapo 4 months ago ingekuwa very possible. 4 months ago.
Mm.
But sahii kila kitu imedouble.
Mhm.
Kila kitu imedouble prices, unaona?
Mm.
So unapata ile hauwezi ishi tu life. Yani kuna vile tu yani sijui kama una get.
Naelewa uchumi ya saizi.
So tutaenda kuishia tunaenda.
Mm.
Unajua mi najiaminia. Mi God ameni bless niko na nguvu.
Mm.
So I think itabidi nimepiga tu hustle zote sasa. Si hustle yenye inakam tu ndio nitapiga. At least nione na support familia.
Mm.
Yeah. Juu yeah. Mi sahii familia ndio naivalue sana kuliko hata kitu ingine. So
Si unajua bro, ni inasemekanaga baraka ya mzazi ni muhimu sana.
Kwa ndoa. Sana vile saizi umefukuzwa hivyo bro. Unaje hiyo? Sio ni sasa pia baraka imeenda hivyo.
Ndio nimekuambia, unajua lazima ujiprove, unaona. Hata ukienda mahali popote uendagi kama umeandikwa kwa management.
So wewe unataka kujiprove kwa njia, unataka kujiprove kuonyesha mum kwamba unajiweza financially kutunza wasichana wake, ama unataka kuprove aje kwa madhe?
Lazima.
Maanake lazima utarudi tu kwa madhe, maybe utarudi peke yako, uache hawa home, msolve maneno na madhe, ama mnaweza rudi nyi wote hivyo.
Sasa unajua ndio nimekuambia kitu ya kwanza nataka ni wa encourage. Kwanza kitu ya kwanza nataka ni tuone hii period. Hii period yenye tuko pregnant ime nini? Imepita, and then ikishapita ichukue tu miezi kadhaa, and then nitawa encourage sana warudi chuo. Kama wako na hiyo dream bado, unaona. Siwezi mwambia tu enda chuo na ana hiyo dream. So mi nitawa encourage, niwa encourage, alafu kitu ingine itabidi hiyo kujikaza tu, yani kifamilia. At least aone na work hard nini na nini. Mi si yani lazima nijiprove tu mi ni mtu responsible. Niwatekea hiyo kidogo, alafu I'm sure akiona na make effort nini na nini, aone vile na hustle zenye zinakam. Sasa itabidi nimepiga hustle tu zote. Sasa hakuna cha kuchagua. Bora tu familia, bora familia iende mbele.
Itabidi. Itabidi. So upande wa Rema wewe sasa unasemaje? Maanake saizi sister yako mrudi naye home. Na mpango wenu ilikuwa ni mkuje mumwache nyumbani kwa madhe. Na saizi mmeona madhe alikuwa amekataa msiende na huyu amemkataa huyu na nyote mko ball. Na sasa saizi Kevo amesema mnaenda nyi wote. But mipango yenye ulikuwa nayo haijaivana vile ilikuwa. Uko ready kubaki tu na sister yako mkae tu kwa kijana na huyu kijana kwa nyumba moja?
Yeah.
Bado wewe aim yako tu ni sister yako abaki home mpaka ajifungue.
Yeah, inachukua noja kaa nimevaa kiatu yake na imagine kaa ni mimi. Yeah. Kama huyu kaa kwenye tunakula cha pia yaku.
Nakula.
Hata kama ni mchele kuota tunagawana tukule yenye iko. Sasa mimi sioni akibaki. Juu by then my sister na nampenda sana. Na namfeelia kenye na feel sahi. By then inakuwa you hurt. Unajua tu hiyo ka feelings ina hurt.
Yeah, in heart.
Yeah, ndo nikasema acha tu tuende naye. Juu hata kama nilikuwa nimeamua abaki, nikasema acha tu tuende naye.
Manake mmesikia vile madhe amesema. Madhe amesema yeye pia mumwache kwa shida, manake buda akija kutakuwa na shida.
Yeah, na feel, yeah, babangu ni mtu kisirani sana hadi namjua, hadi tunamuogopa by the way. Na
Ndio maana mmekataa kubaki.
we, Nataka
Sasa mnaacha madhe kwa shida.
Unataka tutolewe nje na marungu.
tolewe nje usiku saa 6.
Kwa hivyo ni bahati mzuri tumekuja hatujampata.
We, abu tutapenda maisha yetu bana.
So mnasema heri mkae tu na Kevo huko. Kwa madhe hamtafika. Na madhe hajui kwa Kevo.
Hajui.
Hajui. So mko na bro, lakini hujaponea bado, mzae anaweza kutafuta. So wewe kitu fanya wewe ni urudi kwa mama.
Anakutrack tu.
Urudi kwa mama muweze solve hiyo maneno na umwambie unaweza take care of the two. Though ulikuwa unataka akusaidie kwa njia nyingine ya maybe kukupea kitu kidogo maybe ama manake saizi unajua hii bro, hii ni pampers inakungoja, hii ni ya kwanza na hii ingine.
Ya 60 pieces.
Unaona? Hii ni moja, hii ni nyingine. Hii ni kama sasa na huwezi jua kama twins zitatoka hapa tena.
Hiyo mazee.
Bro, unajua uko na shida mingi.
Walai mimi najua niko na shida. Si uongo. Shida iko. Shida iko.
Haujui kama mmoja kati yao watatoa twins.
Though. Unajua sasa ni unajua mtu atakufaga tu na shida zake hivyo hivyo. Ni kung'ang'ana tu. Ni kung'ang'ana.
So utapambana nayo tu hivyo.
Mi as long as tu niko nao, mi I think na feel tu napata hiyo morali ya kung'ang'ana tu yani.
Okay, mimi.
Nitang'ang'ana tu kwa njia zote.
So in case of anything kuna shida, just call me. We can just solve kitu yenye iko, tunaweza saidiana. Madhe pia kama maybe unataka kwenda kuongelesha madhe na unapenda.
Alafu the worst thing, tumekuja kwa mum mkono tupu.
By the way, unajua mmekuja. Hey, hii ni nani mbaya bro.
Enyewe.
Hujafanya poa.
Hiyo na walai.
Na mbona nyewe, mbona mkumwambia?
Kwani yeye siende afa ajua akienda kwa madha anaenda na kitu.
Bro, mbona ukuenda kwa madhe na kitu?
Sasa hata si ni vile sikuwa hata na hiyo time ya kuthink, ni vile tu
At least umfurahishe tu.
Time. Ukiendanga kwa mamake hadi unaweza mfanyia shopping ya thao 10.
nini,
Bro.
tulia.
Ingekuwa madhako.
Yeah.
Enyewe hiyo nayo nimeadmit nimekuwa na wrong. Though at the same time lazima uni understand hiyo hizi sahii events zinafanyika haraka sana. Hata mimi mwenyewe sahii nasikia ni kama kichwa inazunguka kama niko kwa merry go round, unacheki. Mara saa hii, mara Rema amekam, mara ball nini wote wako na ball, mara at the same time finances, unacheki. At the same time sasa iliniforce, unaona? Imeniforce ni come. By the way, hiyo ndio one of the reason nilikuwa naambia tu Neema come solo. Juu nilikuwa najua kitu kama hiyo mtu hafai kutembea mkono tupu hivyo. But
Hata kama Neema angekuja ungempea hata ka shopping kidogo pia angekuja nayo bado. Still. Lakini haina shida, unajua mimi siwezi kukuongelea juu siwezi jua mfuko yako vile iko.
sasa unajua leo, sikia. Leo unajua leo wacha niseme tu leo hata si haikuwa, unajua kuna ile kuja kutembea yenye umekuja na hiyo pride na nini. But leo hata mi na feel kuna vile na feel yani sijatembea vile mi hutembea, unaona?
Na una bro, unajua nime madhe umewahi kuja kutembelea madhe ukiwa na Rema?
Sijakuja na ile pride inafaa nikam nayo. Nini
Umewahi kuja kumtembelea, si ndio?
aha.
Umewahi kuja na Rema lakini si na huyu. Na huyu. Madhe anasema anakujua wewe vizuri.
Ananijua fiti. Ni vile yani ile kutembea
So okay, saizi ndo umemkosea vile umempea huyu mimba ndo maana amejam na wewe ama?
unajua anani as in mother ananijua but hatujai kaa tu ile pamoja hivi.
Oh, sasa vile leo tumekaa hivi.
Ile ya kuongea nimwambie mi ndio niko with her daughter hivo nini, hatujawahi. But ile ya kuonana tu ile ya salamu ni aje mother in law nini nini, hiyo tu huchekiana, unaona. But sasa hiyo ndio yani kitu imenihappenia hadi leo, yani na feel tu yani na feel tu do. I feel poa leo.
Okay bro, mimi natakia tu mema. Sina la kuambia ila nakutakia tu mema mwanze kwa hiyo relationship yenu. Na hao matwins wenye uko nao saizi. Na in case of any problem just call, we can help eh. In case kuna shida unaweza niambia pia, na pia kama unataka kwenda kuona madhe na ungependa nikue, utaniambia tu bado.
Aha. Aha. Sawa.
So kuna jambo la kusema tena?
Mi walai sioni. Wacha tu niende ni relax kidogo. Juu sahii kichwa inaniuma. Nasikia nimeanza kupatwa na anxiety.
Sijali, relax, relax. Hizi vitu bado utakonda bure bro.
Na hawajakuja bado.
Relax. Eh? Na mzee hajakuja. Bro, acha kumtishia.
Sasa
Unajua unampea wasi.
Sisemi mzae, nasema hao hawajakuja.
Eh. Oh, hawa hawajakai.
wakuja ni furaha au ni sherehe.
Kai bro, unasema ni furaha wewe.
Ni sherehe.
Ndio ni furaha ndio. Lakini after hapo sasa hizo responsibilities bro. Saizi unajua bado. Saizi unajua wanakula, unawavalisha but unajua utakuwa hiyo time watakula, watoto pia wanakula na wanavaa, wote wanavaa. We.
And must tudunge.
Unajua Sauti Sol walisema Mungu akileta mtoto analeta.
Naenda sahani yake. Ni sawa.
So unajua ni kukua tu hopeful. Juu unajua sasa mi sijui hata naweza do aje. But I hope nitakuwa fiti. Hadi sijui watu wanaowatchingi hizi nini? Watu wanaowatchingi wengi. Kama uko huko nje mazee na unajua vile unaweza advice, unaweza nini, wanaweza tu kutafuta alafu ututafute. Isikuwe tu mnafurahia vile tunahangaika. Unajua pia si poa. Ukiona mtu mwingine anahangaika na wewe unafurahia tu, wewe unapiga sherehe na watu wengine wanahangaika, si poa. Alafu ni kitu tu ya nini, kitu yenye mimi nimeshikilia sana ni mi siwezi give up on this love. Yani mi na feel nini Neema na Rema Ndio the best thing ishai happen kwa life yangu and yeah, sana sana sana.
So nawapenda sana.
Unajua ni genuine, unajua ni true. Si ati nadu hivyo juu mi nakuwa ati mi ni Kevo ama ni nini, ama mi ni producer ama ni nini. Na ni kitu inatoka from inside, ni love ile, ni love honest.
Okay bro.
So I'm sure hiyo love itatumulikia, itakuwa light kwa dark moments. Yeah.
Okay bro, so mimi nitawapea nafasi eh? Mweze kwenda home, mrelax, pikeni vizuri, mkule vizuri, msahau hii story ya leo.
Okay.
Si ndio? Sawa bro, pamoja manzee. Sawa?
So,
Pamoja pamoja. Msalimieni tu manzee.
sorry, sorry, sorry.
Kwaherini eh? So manzee, watu wangu, we have been here with the baboon and his two twins. Na wametupeleka kwa speed ingine mbaya sana na mama. Na manzee tuko hapa tu support pia in case bro ashaanza kulia mambo na financials. So mimi sijui na bado mtoto hajakuja, ashaanza kulia. Na si manzee mimi hata nimeshindwa vile nitamsaidia. But guys, thank you for supporting us. Tunaelekea 10,000 subscribers na manzee I hope before the end of August tutakuwa tumefika 10. So thank you so much. Bado nitafuatilia mambo na twins tuone mzae atasema aje after kishajua hii story, ama madhe, kama madhe atarudi kuwa sawa na kijana, manake hawezi enda na watoto wake kama wasikizane. Baraka ya mzazi ni muhimu. So guys, keep supporting us and let's meet in the next video.